Na hii nataka niongee Kiswahili ili hata watu wa habari wasikie. Hapa Kwale mimi nimesikia kwamba ndugu yetu Mvurya alijaribu sana mambo ya elimu, si ndio? Na amemaliza muda wake anaenda, si ndio? Miaka 10. Sasa kama alijaribu mambo ya elimu mpaka kule Kilifi anasema Mvurya amesomesha watoto, oh, Mvurya amesomesha watoto Kwale kushinda Kilifi. Na kama ni kweli amesomesha watoto, leo Kenya Kwanza ikija hapa inawaambia Wadigo na Waduruma kwamba kazi ni kazi. Ni haki kweli? Kama mlikuwa mwasomeshwa na kaunti, mlikuwa mnasomeshwa iwe kazi ni kazi. Takurimira vipande pia ni kazi. Kuvua samaki na bila maboti ni kazi. Hata kama ni uvuvi, ni mpewe vifaa vya kisasa, si ndio? Kwa hivyo hatuwezi, miaka yote tumeambiwa watu wa pwani kwamba watu wa pwani hawaendi shule, watu wa pwani hawasomi. Sasa watu wameanza kusoma, twapata rais anayezunguka Kenya kuambia watoto wetu na vijana wa pwani ati kazi ni kazi. Mtakubali kazi yote ama mnataka kama mmesoma mpewe kazi ya kisawasawa? Sasa hii mambo ya kazi ni kazi jameni, si ya kazi, si ya leo. Kazi ni kazi ilikuwa mambo ya huko zamani, si ndio? Nimesikia Beatrice akiuliza kama mletewa wheelbarrow. Si hatutaki ma wheelbarrow. Tunataka Mheshimiwa Rais, ukiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, watu vijana wa pwani sasa wamesoma, waletewe viwanda wafanye kazi ambazo zitabadilisha maisha yao, lakini si kazi ni kazi. Wa pwani tumekataa kazi ni kazi, tunataka kazi zenye msingi, kazi ambazo zitaendeleza familia yetu na ndugu zetu. Kwa hayo mengi nataka kuuliza watu wa Kwale na watu wa Mwangulu kwamba tusimame imara, tumuunge mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ile ndoto yetu tumeifanya miaka yote kwamba awe rais wa pwani. Na nataka niwakumbushe nyinyi watu wa Kwale, si mlipiga kura 2017, si ndio? Mvurya akapata kura 130,000, si ndio? Mimi nilikuwa Jubilee wakati huo nikisaidia Mheshimiwa Uhuru, mkampatia tu 30,000 zote, mkampatia nani? Baba, si ndio? Sasa ziwe double, kama ilikuwa 130 na zimefika 180, zote ziende kwa nani? Haya, Azimio, Azimio na baba naye.
Inawezekana. State House.
Haya, kwa hivyo kila mtu ashikane na acha niwaambie, najua waja wale watu wa kazi ni kazi hapa, mmeambiwa kumeimbwa shairi hapa likataja Kimwarere na wapi na kwengine. Sisi wa pwani hatutaki kazi ni kazi, tunataka kazi yenye kuonekana. Vijana wetu wamesoma, tunataka wapewe kazi.
Asante, asante sana. Asante.
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante mheshimiwa. Haya, Amina, dakika moja tu salamu.